Habari wapendwa wangu, na karibu sana sana kwenye channel hii ya Anna Claire Shija. Mimi naitwa Anna Claire Shija, na wakati wote kwenye hii channel huwa tunaongelea mambo mbalimbali yanayohusu maisha, tunaongelea maendeleo, tunaongelea mafanikio. Sana kukaribisha sana uweze kujoin. Kama huja subscribe, ukishatazama hii video mpaka mwisho, tafadhali consider kusubscribe na uweke notifications on, lakini vile vile nipe like kwenye hii video utakapoona kuwa kuna kitu kizuri ambacho umeweza kujifunza katika maisha yako na kwamba kimeongeza thamani katika maisha yako. Nakukaribisha sana kwenye video ya leo. Ninaamini kwamba itakuwa nzuri kwako na kuna kitu fulani ambacho utaweza kuongezea. Bila kupoteza wasaa, tuende moja kwa moja kwenye kile ambacho nimeandaa kukizungumzia leo. Nakukaribisha sana. Wakati mwingine unaweza kutamani kufanya biashara ama kufanya uwekezaji wa aina fulani kwa malengo ya kukuongezea kipato katika maisha yako ya kila siku, ili uweze kuongeza uwezo wa kumudu gharama za maisha, uweze kuongeza uwezo wa kumudu mambo mbalimbali na kukuza uchumi wako. Lakini wakati mwingine unaweza ukajikuta pamoja na kwamba unayo fedha lakini unakosa mawazo, na saa nyingine unaweza kuwa una mawazo lakini unakosa fedha. Kwa hiyo niko hapa kushare na wewe leo mawazo matano ambayo unaweza ukayatazama na ukaangalia namna ambavyo yanaweza ukayafanyia kazi, au ukaangalia wazo ambalo kwako wewe unaona litakuwa ni bora zaidi ama litakuia na wepesi zaidi katika kulifanyia kazi. So idea ya kwanza ambayo nataka kushare na nyinyi ni kufanya biashara ya frame za kupangisha wafanya biashara. Kwa hiyo wewe unakuwa ni mmiliki wa zile frame, na unachofanya wewe ni kuchukua kodi ya kila mwisho wa mwezi. Aidha utapanga kwa makubaliano na hao wapangaji wako, kwa mwezi mmoja wanakuwa wanakulipa, ama miezi mitatu, ama miezi sita, ama mwaka. Lakini naona wapangishaji wengi kwa maana ya wamiliki wa frame za biashara wanahitaji kodi ya miezi 6 na wengine wanahitaji kodi ya mwaka mzima. Kwa hiyo mwisho wa siku ni wewe mwenyewe kuamua kwamba unataka kufanya kwa mpangilio gani. Sasa hii ni moja kati ya biashara nzuri sana kwa sababu kama ilivyo biashara ya kupangisha nyumba, ni biashara ambayo haina headache sana. Ni kweli wakati mwingine unaweza ukakutana na wapangaji ambao ni wasumbufu, ambao sio waaminifu. Unakuta anapangisha, ulipaji wake unakuwa ni wa kusuasua. Wakati mwingine na yeye unakuta biashara inamuendea vibaya, ndio maana anakuwa hivyo. Lakini wakati mwingine mtu tu ni msumbufu, so utakutana na changamoto na vikwazo vya aina hiyo. Lakini uzuri wa hii biashara ni kwamba ukipata eneo zuri ambalo lina watu ambao wa kutosha wanaopita pita, ina maana itavutia mfanyabiashara kuja kupangisha hapo, kwa sababu anaona kabisa kuna watu wanapita na ni potential customers kwake, wana uwezo wa kufanya manunuzi katika either ni duka lake ama katika kupata huduma kwenye huduma ambayo yeye anatoa. Kwa hiyo ni kutafuta eneo ambalo lina uwezekano wa watu kupitapita kwa wingi. Na uzuri mwingine sasa wa hii biashara ni kwamba ukitofautisha sasa na ile biashara ya upangishaji wa nyumba, unakuta hii gharama zake za ujenzi ni nafuu zaidi kuliko zile za kupangisha nyumba, lakini return yake ni kubwa zaidi, naweza nikasema, kuliko ya upangishaji wa nyumba. Kwa sababu kwanza hautumii gharama kubwa sana katika ujenzi, maana frame inakuwa tu iko, yani unajenga ukuta wa pande tatu, nyuma, upande wa kushoto na upande wa kulia, na kuweka mlango kwa mbele, basi haina madoido mengi. Labda kama unajenga frame kadhaa, utajenga pia na kuwepo na huduma ya choo na kadhalika, labda hicho kinaweza kikaongezeka, lakini haina madoido mengi. Kwa hiyo gharama zake ni nafuu sana, utaweka paa juu hivyo. Lakini unakuta kama frame pia upangishaji gharama zake zinategemeana na eneo moja na jingine.
Kwa hiyo unaweza kukuta iko katika potential area kubwa, kubwa zaidi, gharama yake ya malipo ya kodi itakuwa ni makubwa zaidi. Kama labda iko pembezoni pembezoni hizo frame au maeneo ya nje ya mji, hivyo hivyo gharama zake zitaendana na eneo husika namna lilivyo. Lakini kwa vyovyote vile ni biashara ambayo inalipa sana ukipata eneo ambalo ni sahihi. Kwa hiyo huu mwaka 2023, wakati tukipambania kuweza kuinuka kiuchumi zaidi, kuweza kuwa vizuri zaidi, ili mwisho wa mwaka tuone namna ambavyo tumeweza kuachieve yale malengo yetu, basi hii ni mojawapo ya biashara ambayo unaweza ukaitazama na ukaona namna ya kuweza kuifanyia kazi. Wewe jukumu lako ukishamaliza ujenzi ni kuhakikisha kwanza, in most areas wapangaji wenyewe kabla hata, yani kama umechagua eneo sahihi, na hiyo ni muhimu sana. Na eneo sahihi ni lipi? Ni ile ambalo lina watu ambao wengi katika eneo husika wanaweza kapita pita na hivi. Mtaji mkubwa ni huo wa watu. Kwa hiyo ukisha hakikisha kwamba umepata eneo la namna hiyo, mara nyingi kwanza wapangaji wenyewe wala hauwatafuti. Utakuta unavyoanza tu ujenzi tayari wapangaji wenyewe wanakuwa washafanya booking. Wengine wanaweza kaamua hata kukulipa kabla hata zile frame hazijakamilika. Kwa hiyo inawezekana ulipungukiwa mtaji au fedha kwa ajili ya kukamilisha ule ujenzi, lakini kutokana na wale wapangaji ambao wameamua kulipa kwa awali ili kuhakikisha kwamba hawakosi zile frame, unajikuta kwamba umepata fedha za kuweza kumalizia hilo jengo lako au hizo frame zako. Kwa hiyo ni biashara ambayo ni nzuri sana. Jaribu kuitafakari uone namna ambavyo unaweza ukaifanyia kazi. Biashara nyingine ambayo unaweza ukaamua kuifanya mwaka huu 2023 au wazo jingine ni kuwa na ukumbi wa kufanyia shughuli mbalimbali, hasa sherehe. Katika nchi yetu kuna sherehe kila wiki ziko sherehe, na nina uhakika kwamba kumbi zilizopo bado hazitoshelezi kuweza kukidhi mahitaji ya watu. Kuna watu wengine inabidi tarehe zao wazisogeze mbele ama wazirudishe nyuma ama hivi, ili at least waweze kupata ukumbi somewhere. Kwa hiyo nayo ni biashara ambayo ni nzuri sana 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 tu na ambayo inalipa sana. Ukijaribu kufanya ufuatiliaji kwa wale wanaomiliki kumbi, hawaishii kumiliki ukumbi mmoja, huwa wanaongeza tena na kumbi zingine. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ni biashara ambayo inalipa. Sasa hii ni biashara ambayo inahitaji kidogo uwe na mtaji mkubwa, lakini mambo hayashindikani. Iwapo nia ipo, utatafuta mbinu za kupata huo mtaji. Unaweza ukaenda kukopa kama unakopesheka, unaweza ukatafuta jitihada kwa mbinu zingine ukapata fedha. Ukipata huko, unakuja unafanya uwekezaji huku. Biashara ya ukumbi ni biashara ambayo ni uwekezaji mzuri, ni uwekezaji wa kudumu kwa sababu inakuwa ni jengo na haina usumbufu. Ni biashara ambayo haihitaji ufuatiliaji mkubwa sana uliopitiliza. Ufuatiliaji tu wa kiasi unatosheleza kukuwezesha wewe kufanya biashara ambayo ni ya mafanikio. Niseme kuwa mimi si mtaalamu wa biashara, lakini haya ni mawazo. Haya ni mawazo ambayo wewe unaweza ukayaangalia na wewe ukayafanyia utafiti zaidi na ukaona kwamba kweli ama si kweli vitu ambavyo tunashare. Kwa hiyo jaribu kuitizama hii biashara ya ukumbi wa sherehe. Harusi zinafanyika kila siku Tanzania. Sijui send off party, sijui kitchen party, lakini kuna hata makongamano, kuna hata mikutano mikubwa mikubwa ambayo inahitaji space kubwa. Vyovyote vile, biashara ya ukumbi ni biashara ambayo ni nzuri sana. Kwa hiyo hiyo ni idea ya pili. Idea ya tatu ambayo unaweza kuamua kuifanyia kazi, kama wewe kwa mfano labda ni mpenzi wa kilimo, unaweza ukaamua kuangalia katika kilimo cha mboga mboga. Kilimo cha mboga mboga uzuri wake ni kwamba Kinachukua muda mfupi. Mboga mboga za aina gani? Unaweza kujikita kwenye mboga za majani kama chainizi, mchicha, matembele. Haya yanachukua muda mfupi zaidi kuweza kukomaa na kufaa kuuza. Unachohitaji ni kuwa na eneo ambalo lina rutuba, lakini rutuba siku hizi inaongezwa pia. Kwa hiyo unaweza ukaiongezea kwa mbolea na viuatilifu vingine, lakini vile vile utahitaji kuwa na eneo ambalo lina maji, kwa sababu huwezi kusema unafanya kilimo cha mboga mboga halafu ukategemea mvua. Kwa hiyo uwe na eneo ambalo lina maji yanayopatikana wakati wote, unaweza kuchimba kisima, ama kama una eneo ambalo maji ya DAWASCO yanapatikana ni vyema zaidi, utaweza kufanya kilimo chako kwa uhakika, kwa sababu kunakuwa kuna upatikanaji wa maji. Sasa kilimo cha mboga mboga, okay, hizo ni mboga za majani, lakini unaweza kuamua kujikita kwenye karoti, pilipili hoho, nyanya chungu, bamia, viazi mviringo. Vyote hivi ni mazao ya mboga mboga ambayo yanakomaa ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo ndani ya mwaka unaweza ukajikuta unavuna mara 4 au hata zaidi, kutegemeana na eneo lililopo na namna ambavyo mazao yako yana respond. Kwa hiyo mtu anaweza kadharau kwa mfano kilimo cha mboga za majani, lakini ninakuhakikishia wapo watu wanatengeneza pesa nzuri sana hasa maeneo ya mjini kwa kufanya kilimo hiki cha mboga za majani. Kwa mfano kuna eneo ambalo liko, wale ambao mko Dar es Salaam, kuna eneo ambalo liko opposite na Oysterbay Police. Pale wameamua kujikita kulima mboga za majani. Ukienda pale utapata kunde, ukienda pale utapata matembele, ukienda pale utapata mchicha, ukienda pale mara nyingine Chinese sio sana, lakini hizi nilizozitaja mara nyingi ndio unaweza ukazipata. Kwa maana hiyo sasa, pale fungu la mchicha moja ni shilingi 2000. Ni mchicha ambao ni mzuri, unakuvutia wewe mteja kuweza kuununua, mkubwa, mnene, unaonekana una afya. Na muda wote pale wakivuna huku wanaanza kupanda huku, huku wapija fika wapi wanapanda huku. Kwa hiyo pale muda wote utapata mboga za majani kila siku. Hakuna siku ambao wanakosa wateja, hakuna siku ambayo wanakosa wateja, na nina uhakika wanatengeneza pesa nzuri sana kupitia zile mboga za majani. Ninao uhakika kwa sababu wasingeendelea kufanya hicho kilimo pale miaka na miaka, kwa sababu wako pale kwa muda mrefu sana. So tujaribu kuangalia pia katika hilo. Kama wewe ni mpenzi wa kilimo, basi hii ni sehemu pia ambayo unaweza kuiangalia kwa umakini, ukaona namna ambavyo mwaka huu 2023 unaweza ukaenda kufanyia kazi hili wazo na ukajikuta kwamba umepata mafanikio makubwa tu ya kiuchumi kupitia kilimo cha mboga mboga au mboga za majani. Na kuna video ambayo niliwahi kuifanya hapa na nikasuggest NGO ambayo inasaidia wakulima katika haya mazao ya muda mfupi mfupi ya mboga mboga, au kwa Kiingereza inaitwa horticulture, inaitwa TAHA. Kwa hivyo ukifanya mawasiliano nao, wao wanatoa usaidizi kwa wakulima katika kuwasaidia kuweza kufanya kilimo chenye tija kwa mazao ambayo ni ya horticulture peke yake. Kwa hiyo unaweza ukawatafuta kupitia website yao na ukaona namna ambavyo unaweza kusaidika kupitia usaidizi wao wa kitaalamu ili wewe uweze kufanya hicho kilimo kwa mafanikio. Wazo la nne ambalo unaweza ukaamua kulifanyia kazi ni kuanzisha ofisi ya ukopeshaji wa fedha au mara nyingi zinaitwa microfinance. Hii ni biashara ambayo wewe kwa sababu una fedha kiasi fulani, basi unaamua kufungua ofisi kwa kufuata taratibu zote za kisheria na kuamua kukopesha watu kulingana na vigezo mbalimbali, ili kupitia kukopesha huko wewe uweze kupata faida kupitia riba ambayo utakuwa umeiweka katika mikopo husika. Kwa hiyo kuna watu ambao wana mawazo mbalimbali ya kuyafanyia kazi kwa ajili ya maendeleo yao na mafanikio yao, lakini wanashindwa kufanya hivyo kwa kwa sababu hawana mitaji kwa ajili ya kuweza kufanikisha yale mawazo walionayo. Kwa hivyo ndio maana huwa wengine wanaingia benki kukopa, wengine wanaingia kwenye hizi kampuni za microfinance ambazo zinakopesha fedha kwa ajili ya kuwasaidia kukopa ili waweze kutekeleza yale mawazo ya kimaendeleo ambayo wanakuwa wamepanga kuyafanyia utekelezaji. Kwa hiyo wewe unapokuwa mkopeshaji sasa utaendelea kuvuna faida kupitia riba ambayo wale uliowakopesha watakuwa wanakulipa labda kwa makubaliano ya kila mwisho wa mwezi kiasi fulani analipa ikiwa tayari imejumlishwa na riba. Ni biashara ambayo ni nzuri sana au ni uwekezaji ambao ni mzuri sana, lakini pia ni uwekezaji ambao una changamoto zake, hasa ukikutana na wateja ambao wanakuwa sio waaminifu katika kurejesha fedha ambazo wamekopa. Na ndio maana unakuta tunaonaga kwenye vyombo vya habari wengine wameenda kuchukuliwa makochi nyumbani kwao kwa ajili ya uzwe au kwa na au wenye kampuni ya microfinance waweze kucompensate kile kiwango wanachodai. Wengine wamekusanyiwa TV na vyombo vyote ndani, wengine nyumba zao imebidi zipigwe minada ili kurejesha mkopo, wengine wamejikuta magari yao ambao waliweka rehani au mali zozote zile ambazo mtu aliweka rehani kwa ajili ya ule kufanikisha kupata ule mkopo, basi wanajikuta wanalazimika viuzwe ili kuweza kurejesha. Sasa katika hizo process zote kuna usumbufu mwingi, kwa sababu sio process ya mara moja. Kuna masuala ya kisheria hapo yatabidi yaingie katikati na kadhalika. Lakini kama ilivyo katika shughuli ya aina yote ile ya maendeleo, changamoto huwa haziwezi kukosekana. Kwa hiyo usikimbie changamoto, usiogope changamoto, bali wewe pambana kujua kwamba changamoto ikijitokeza, mimi nimejipanga vipi kuweza kuitatua, kuweza kukabiliana nayo na kuweza kuvuka kwa mafanikio kutoka katika changamoto hiyo. So this is another idea ambayo unaweza kutizama na kuona namna ambayo unaweza kuifanyia kazi mwaka huu wa 2023. Idea nyingine sasa ya tano, unaweza ukaamua kuwa dalali. Naona watu wengine baada ya kunisikia hapo wanaweza kuanza kucheka, kwa sababu kuwa dalali kwa Tanzania yani ni kitu ambacho kilikuwa nafikiri huko nyuma kinadharaulika, kinaonekana kama ni kitu cha chini, kama ni kazi ya kujidhalilisha, ama kama ni kazi ambayo yani watu fulani fulani hivyo wababaishaji na hivi. Yani ukisikia tu fulani dalali tayari unakuwa umeshamgroup katika aina fulani fulani hivi ya watu. Lakini niko hapa kukuambia kwamba biashara ya udalali sio kama ambavyo wengi tunaipasive, sio kama ambavyo wengi tunaichukulia. Ni biashara nzuri tu na ambayo ina uwezo wa kumpa mtu mafanikio makubwa sana katika maisha yake. Kwa sababu kuwa dalali maana yake wewe unakuwa ni mtu kati ambaye unamuunganisha mteja na muuzaji labda wa kitu fulani. Inawezekana ikawa ni nyumba, inawezekana ikawa ni gari, inawezekana ikawa ni ardhi, inawezekana ikawa ni kitu chochote kile ambacho sasa wewe utaamua kuwa umejikita katika udalali wa aina gani. Unapowaunganisha wale na akapatikana mteja, maana yake ni kwamba wewe unapata asilimia fulani kulingana na gharama za kile ambacho kinauzwa. Kwa hiyo kama gharama yake ni kubwa, maana yake hata wewe kama dalali unachokwenda kukipata kinakuwa ni kikubwa. Na ndio maana kuna baadhi ya madalali hapa Dar es Salaam ama hapa Tanzania ambao wamepata mafanikio makubwa sana ya kimaisha kutokana na hii kazi ya udalali, kwa sababu wao waliichukulia serious, waliichukulia kwa ukubwa, walifanya kazi kwa bidii, waliheshimu kazi yao na waliona kwamba ni kitu ambacho kinakwenda kuwapa mafanikio na kweli kimewapa mafanikio. Kwa hiyo unaweza kuamua kuwa dalali, ujue tu namna ambavyo huu udalali wako utaufanya na katika eneo gani. Je, utaamua kufanya udalali katika kupitia mitandao ya kijamii au utafanya udalali kwa kutafuta wateja kwa namna mbalimbali kupitia kampuni yako, vyovyote vile. Ziko taratibu sasa hivi ambazo zimewekwa na serikali za mtu anapotaka kuwa dalali anatakiwa kufanya utaratibu upi ili aweze kufanya kazi zake kwa uhuru na kwa amani na kwa mafanikio. Kwa hiyo mojawapo ya biashara ambayo unaweza ukaamua kuifanya, poleni kwa hiyo kelele, ambayo unaweza kuamua kuifanya ni ya kuwa dalali. Ukaamua ukawa kabisa dalali, dalali ambaye yuko serious na ambaye yuko tayari kupata mafanikio kupitia udalali. So I hope kwa hizi idea tano utakuwa umepata mwanga mzuri wa namna ambavyo unaweza kufanya biashara, unaweza kufanya uwekezaji katika maeneo mbalimbali. Nimesema hizi idea chache, lakini ninazo nyingi sana sana ambazo siwezi nikashare kwenye video moja. Kama mtakuwa mmependa, basi mniambie hapo kwenye comment kwamba mnahitaji kusikia ideas nyingine nyingi zaidi, na mimi nitafanya utaratibu wa kuongeza video nyingine ambayo itakuwa ina ideas nyingi zaidi za biashara na uwekezaji ambao unaweza kuufanya na ukapata mafanikio makubwa ya kiuchumi katika ndani ya mwaka huu mmoja na hata miaka mingine inayofuata. Asante sana kwa kutazama hii video mpaka hapa mwisho. Ninakushukuru, Mwenyezi Mungu akubariki. Ninaamini tutakutana tena katika video inayofuata, na siku zote ninawatakia mafanikio.